Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, Juma 33, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Makabayo sura ya 4 aya 36 hadi 37 na 52 hadi 59, na Injili inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 19 aya 45 hadi 48. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 19 aya 45 hadi 48. Yesu aliingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza, wasione la kutenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu wapendwa, katika somo la Injili tumesikia kwamba Yesu ameitakasa hekalu kwa kuwafukuza wafanyabiashara waliokuwa wamegeuza sehemu ya sala, sehemu takatifu ya kumwabudu Mungu, kuwa ni soko la kujipatia kipato. Tujiulize swali, kwa nini biashara ifanyike hekaluni na nini asili yake? Asili ya biashara ni katika mahitaji ya watu kupata wanyama wa sadaka, hasa wale watu waliotoka mbali. Ilikuwa msaada kwao kupata mnyama kwa karibu badala ya kusafiri naye kutoka mbali. Tena kwa sababu kila mnyama alikaguliwa na kuhani mara kwa mara, itokea kwamba mnyama aliyeletwa hakukubalika kwa sababu ya doa au waa fulani au kwa kujeruhiwa njiani. Pamoja na hayo, pesa iliyoruhusiwa kutolewa ilikuwa ya pekee na watu walihitaji mahali pa kubadilisha pesa, hivyo nafasi ilitolewa pale hekaluni. Tena kila Myahudi alitakiwa kutoa nusu shekeli kwa hekalu mara moja kwa mwaka. Hii tunaisoma katika kitabu cha Kutoka sura 30 aya 13. Lakini je, ilikuwa jambo zuri kwa shughuli hizo kufanyika mahali ambapo paliwekwa kwa ajili ya kusali kwa mataifa? Yasemekana kwamba masoko manne yalikuwepo karibu penye mlima wa Mzeituni, na soko hilo la hekalu liliwekwa na kuhani mkuu na wenzake kwa faida yao. Nafasi ilikuwa wazi kwa watu kudhulumiwa kwa kutozwa bei kubwa kwa wanyama na kulipa gharama zaidi ya haki kwa kubadilishana fedha. Waliofaidika walikuwa wahusika wa hekalu, makuhani na wenzao. Injili inatueleza kwamba Yesu alipotazama mambo yanayoendelea hekaluni, alikasirishwa sana na kuona wivu wa nyumba ya baba yake, akisema, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Kwa kitendo cha Yesu kuwafukuza wafanyabiashara kutoka hekaluni, kinaonyesha kuwa kuna utofauti mkubwa sana kati ya Yesu na viongozi wa dini ya Kiyahudi. Ni kweli kwamba Yesu na viongozi wa dini ya Kiyahudi wote walikuwa na wivu juu ya hekalu, lakini wivu wao ulitofautiana. Viongozi wa dini walichukizwa na kelele za watoto waliosema Hosana wakati Yesu anaingia Yerusalemu, lakini waliruhusu kelele za wafanyabiashara. Pia walitazama hekalu kama sehemu ya kujishibisha matumbo yao. Kwa upande wa Yesu, hekalu ni mahali pa sala kwa watu wote, si Wayahudi tu, si mahali pa biashara. Yesu kwa kulitakasa hekalu unatimia unabii aliotoa nabii Malaki ambao tunaosoma sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 4 kwamba Masihi atakuja kwa hekalu na kulitakasa. Wapendwa, baada ya Yesu kulitakasa hekalu, tunaambiwa aliendelea kubaki hekaluni na kufundisha. Lakini tunaambiwa makuhani wakuu, walimu wa sheria na viongozi wa watu walitaka kumwangamiza. Lakini kwa nini kutaka kumwangamiza Yesu? Sababu ni kwamba walitambua yeye ni hatari kwao kwa jinsi asivyoweza kuvumilia hali yao ya kuitumia dini kwa faida yao. Lakini chuki yao juu ya Yesu haikufanikiwa kwa sababu walijua kwamba umati wa watu waliomsindikiza kwa shangwe mpaka Yerusalemu, wengi wao walikuwa Wagalilaya waliojulikana kuwa watu wa kuwaka moto wa siasa ya mapinduzi. Tena walishindwa kugeuza mawazo ya watu juu ya Yesu kwa sababu wengi walifurahia kazi yake ya kulitakasa hekalu. Hasa silaha kali ya Yesu ilikuwa mafundisho yake. Wakati wote watu walishangazwa na mamlaka na ujuzi wa pekee wa mafundisho yake. Wapendwa ndugu zangu, tumeona namna ya Yesu alivyolipigania hekalu lililojengwa kwa mikono ya wanadamu huko Yerusalemu. Sisi leo hii hatuna hekalu kama la Yerusalemu, lakini tuna makanisa ambamo tunatumia kumwabudu Mungu. Je, tunayatunza hayo makanisa? Je, hatufanyi udanganyifu wowote ndani ya kanisa? Zaidi sana, makanisa ni sehemu tu ya kuabudia, lakini ndani ya nafsi zetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Je, katika nafsi zetu tunafanya huko biashara gani? Je, ni biashara ya masengenyo, wivu, uongo, ubinafsi, ulaghai, tamaa mbaya na kadhalika? Kwa hiyo kila mmoja wetu ajitafakari na kuchukua hatua kwa ile biashara mbaya iliyo ndani ya nafsi yake. Hatua hiyo ichukuliwe kwa kumwomba Bwana Yesu amtakase na kwa kumsaidia kwa huruma yake. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratere Vocatus Bernard wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani,
na tulipokee